Angalia, actually ako mali tu ward. Guys, acheni niwaambie siri kidogo. Mali Footsubishi yako ako kwa ward yenye karibu na Stano mali yako. So sijui.
Hai watu wangu, mko poa? Mimi niko poa. Haya, sasa hapa namuona, unaona Footsubishi alivyokuwa akipeana warning akisema kuwa kwa mjinga kuachana na Stano. Kuna ka video kamoja ninawaonesha pale vile Stano alikuwa yopewa sumu ingine imewekwa kwa ndizi, akadungwa ingine kwa ulimi, mwenyewe anatolewa kidney, unaona. Alafu sasa yeye mwenyewe yuwa hapa anasema hata mfanyeje, yule alivyokuwa ameuma ulimi pamoja hatapona, hatapona, mi si kwa mjinga kumwachia yeye pale, oh sijui nini na nini na nini, bla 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 bla. Imagine, na anasema mimi niko dangerous, mimi sisikii. Imagine ameonekana, nitawawekea pale kidogo, ameonekana kwa hospitali na Mungu tu wa Stano yani kukawa tu kuna fan mwenye aliona hiyo kitu ndio akafanya hiyo video. Imagine ameonekana akiwa kwa hospitali, basi ana call shots, basi yuapiga fujo mpaka anatoa kofia yuaitupa chini asije sijui yosinywa na nini hapa hapo hospitalini. Alafu pale alipokuwa amesimamia, hata acha tu nisiseme, tukaona mtu anatoka kule hospitalini pia wakaongea ongea naye, sijui alikuwa yampa masharti gani, sijui alikuwa anamtuma kufanya nini. Alafu ukiangalia kwa hiyo hospitali ni government hospital ambayo hawawezi kuzuia watu kuingia. Kwa hivyo hata unaona kuna majaribu mengine, hata kama tuseme kama ni anaweza wekewa security pale, tuseme kando ya kitanda yake, sijui maaskari wamlinde, lakini si unajua hao maaskari hawatashinda wakifuata daktari fulani nyuma nyuma, wajue yuongea nini na fulani, yani hata hatuwezi kujua kwa sababu si wajua tu Footsubishi ako na pesa nyingi, kwa hivyo anaweza offer daktari pesa afanye kitu ambacho akifai, lakini tu Mungu ambaye anatuma Stano, ambaye alimtuma Stano kuokoa maisha ya watu, na huyo huyo Mungu ambaye anajua Stano ameokoa maisha ya watu wangapi, na Mungu anajua hata Stano vile yuko pale kitandani, watu wengi wanaumia kule nje, huyo huyo Mungu atamlinda. Mimi nina imani kabisa na najua atamlinda. Najua challenges leads to victory and what does not kill you makes you strong. Na pia inakufanya una manuva akili vizuri, si ndio? So guys, just subscribe on my channel and support my channel, my dear, and I'm also gonna do the same. Mungu awalinde, si ni sawa?